Play hapo utachukua.
Hali ni mbaya hata sijui nifanyeje. Maana leo toka tulipoamka hapa ndani hakuna mchele, hakuna unga, hakuna mafuta, hakuna dagaa na hata gesi pia imeisha. Sijui tunaanzia wapi. Maana baba yenu hashikiki, haambiliki, haelezeki. Akitoka wiki, kurudi hapa wiki, siku 3, siku 4. Kiukweli hii hali inaniumiza sana.
Lakini mama, ushajaribu kujaribu kuwaita wale watu wakubwa, wazee, wale mkutani, marafiki, labda kusema kuwaelekeza mchakato wa baba yenu kuhusu baba?
Nimeshafanya hivyo vyote mwanangu. Hakuna hata njia ambayo mimi sijatumia juu ya baba yenu. Nimejaribu kuwaita ndugu zake, marafiki zake na hata hao wazee waliokuwa karibu na yeye, wote nimewashirikisha, lakini baba yenu hasikii. Na toka tulipomuita mpaka leo hajabadilika kwa chochote.
Yaani mama, labda kutokana na uchovu wa kazi, maanake muda mwingi anakuwa yuko bize sana na kazi, labda kuna mambo anakuwa yanamsibu huko kazini, ndio maana unamuona yuko bize bize sana.
Ila kweli wewe ndio nimekukubali, umeongea point kaka. Unajua mama, baba anachoka sana, huenda kuna mambo kichwani yanamchanganya na anashindwa labda kukwambia ukweli, labda anaogopa atakupa pressure mke wake, na ndio maana anakuwa yuko busy, unaweza ukamlaumu bure babangu.
Unajua nyinyi bado ni watoto, labda mkikua mtaelewa ni nini ninamaanisha kuongea haya. Kama ingekuwa shida ni kazi, baba yenu akirudi mimi sijawahi kumchanganya wala kumsumbua kwa chochote. Kama shida ni mabadiliko.